Que pena, pena mesmo que você não está aqui do meu
Hmm?
Mazungumzo na wewe.
lado. Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
Abe?
Eu lembro quando a gente se conheceu, tinha casa, fazenda, nem dinheiro.
Sikiza mke wangu.
De patas faz pra casar com você, ele falou que aceitava vaqueiro.
Niko very serious. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Vem, amor, e vem pro seu vaqueiro.
Na naomba usichukulie kama utani kwa sababu niko very serious.
Ah, sawa, hamna shida.
Sijui wanaume wenzangu kwenye ndoa zao wanaombaje. Ila mimi niko serious mke wangu, nataka niweke uhalisia tu kile ambacho mimi nakihitaji. Mke wangu, nataka unipeleke Buza kwa Mpalange.
Mume wangu umeongeaje hapo? Yaani ni eh?
Okay, labda nazunguka zunguka sana. Nataka unipeleke Sodoma na Gomora.
Sure, yani mume wangu nikupeleke kwa Mpalange?
Tusigombane mke wangu. Mimi niko serious. Na usione kama naongea ujinga au sitaki au nakutania. Kama hauko tayari hilo jambo kunionyesha au kunifanyia, nataka uondoke kwenu.
Hapana mume wangu. Siwezi kuondoka na pia siwezi kufanya hicho kitu ambacho nahitaji mimi nifanye. In short mimi sijawahi kufanya hivyo, sijawahi mimi.
Kwenda zako, sitaki ujinga wewe. Wai ndio nini? Mimi napata wapi? Nimeoa na kio nipate kwenye ndoa yangu. Ujinga sitaki. Kama uko tayari nikukuta hapa nyumbani. Kama uko tayari uondoke kwenu. Mabegi na talaka itakufuata huko kwenu.
Sijawahi kufanya hicho kitu. Na kwa nini mume wangu kila siku anang'ang'ania hivyo, anang'ang'ania hivyo? Au na wasiwasi na huko anapokaaga? Au kwenye vikundi kundi vyao labda? Maana mume wangu ni tokea nipo kwenye ndoa imefika sekta fulani na anabadilika badilika. Hivi wanaume sasa hivi wapoje Mungu wangu? Nifanye nini mimi? Ndoa yangu naipenda ila siwezi mimi hapana.
Nataka niende Buza.
Buza. Nenda. Wende. Nenda.
Niende.
Nenda.
Nataka kwa Mpalange.
Kwa Mpalange?
Kwani wewe lini? Tangu asubuhi tumeongea. Kama hutaki kunipa uondoke kwenu.
Hivi mume wangu, hivi kwa unajua unapo sahihi kweli? Hapana mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo kweli. Hapana, siwezi. Siwezi.
Nimekwambia tangu asubuhi, kama hutaki kutoka Mpalange uondoke.
Au kama unatoa usubiri. Sasa uko mpaka sasa hivi maana uko tayari. Usinitie mambo ya kisenge. Haya mambo mimi nipata wapi? Kila mtu aliyeoa na siri zake kwenye familia yake. Mimi nataka haki yangu.
Hapana, nimechoka, sitaki. Basi leta simu napigia wazazi. Niwaulize labda.
Waulize nini?
Niwaulize nini kuhusu nini uelewe au niwaulize basi kama labda kama kuna wengine huko washawahi kufanya hivyo inakuwa sahihi kwenye ndoa.
Nataka kushirikisha wazazi.
Ndio. Leta simu kwanza, nigee simu.
Ah, basi. Basi. Sio mambo ya kuuliza wazazi.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Que pena mesmo que você não está aqui do meu lado. Que pena mesmo que você não sabe na garupa do meu cavalo. Eu lembro.
Mke wangu.
Nini?
Sisi mkubwa, pumbavu. Unakojoa?
Mkojo?
Pumbavu.
Yaani mimi nijikojolee sio unanipiga sasa, mimi sijikojolea ila mimi hapana.
Nini? Nini? Nini?
So mimi mume wangu mimi siwezi kufanya hivyo mimi kweli.
We
Hapana.
msenge tu.
Hapana, so mimi bana mume wangu mimi siwezi kufanya hivyo mimi. Hapana mimi.
Huyu nani? Anakojoa nani? Kwa kama sio wewe maana ni mimi. Tumelala ngapi hapa ndani? Unanitia aibu. Mimi nilijua ni mama mtu mwenye akili timamu, kumbe unaleta mambo ya kisenge hivi.
Hapana mume wangu.
Toka, toka nenda kwenu.
So hivyo, so hivyo mume wangu, so hivyo, so hivyo mume wangu.
Toka nenda kwenu.
Mimi siwezi kukojoa mimi kitandani. So mimi kweli.
Nitakuua. Tena nilijua tu wazazi wako waliponiozesha kwa bei nyepesi kabisa, nilijua wananipa darasa.
So hivyo mimi mume wangu.
Hebu toka nje. Toka nje. Beba vitu vyako ondoka kwenu.
Hapana mume wangu. Mume wangu hapana.
Sitaki kurudia. Ondoka. Sitaki kukaa na mtu kikojozi mimi. Toka ndani hapa.
Sijakujua mimi. Sijakujua mimi natoka basi, sijakujua mimi.
Toka.
Sasa hivi usiku mume wangu mimi naenda wapi? Mimi naenda wapi mimi?
Nina akili timamu.
Hapana mume wangu, nisamehe mimi, nisamehe mimi sijakujua ila.
Saa 11 asubuhi unafika kwenu kwa usalama. Kwani ukojoa mimi?
Hapana mume wangu, basi natoka.
Hapa sasa. Naenda kuingia Telegram kusearch bebe za Tabata.
Mwanangu, mbona asubuhi asubuhi vipi tena?
Baba, shikamoo.
Baraka jambo.
Marahaba. Vipi mama? Kulikoni asubuhi asubuhi mke na wewe mke wa mtu?
Yaani mama we acha tu. Yaani ndo kama unavyoona, mimi ndo nimerudi mama.
Umerudi?
Ndio nimerudi.
Sababu nini? Sikiliza, mimi siwezi kukupokea. Wewe ni mke wa mtu. Bila talaka hapa huwezi kukaa. Uende nyumbani kwenu ulikotoka kwa mume wako.
Ila mume wangu sasa mama mimi nitafanyeje? Mwanamume mwenyewe kanitimua, kaniambia kwamba mimi nirudi. Na yeye mwenyewe yupo njiani analeta talaka yangu.
Tukiambiwa tumekuficha huku na wewe mke wa mtu, pengine umelala kwa mwanaume mwingine.
Mama, ndoa ni ngumu. Ndoa mtihani mama. Vitu anavyotaka yule mwanamume ni laana. Laana mama.
Haya mume wangu, ili jambo la mtoto unalionaje?
Nasikia jambo la talaka hapa. Nataka nieleweshe vizuri. Talaka ya nini?
Eti mwanao mume wake analeta talaka, kashachika huyo.
Na mazungumzo yenu naona kama ni mazito hivi kidogo. Mama Shamsa, ni nini? Mbonga kinakaupaka nielewe shida ni nini mpaka mwanao anakuja asubuhi asubuhi? Au nyamaza, tueleze wewe mwenyewe shida ni nini mpaka unakuja asubuhi asubuhi kwenye majumba yetu, wakati tayari wewe ni mke wa mtu, umeshaolewa. Hapo unatakiwa uishi kwa mume wako huku ukimpeti peti, ukimwonyesha mahaba ya asubuhi.
Mama, ni jambo la aibu. Sidhani kama baba ashawahi kukuomba kitu kama hicho au ashawahi kukufanyia hivyo. Anasubutu mume wangu mimi kunifanyia hivyo. Naongea kwa sababu mimi roho inaniuma. Mama.
Sasa unalia tu, unashindwa kuongea. Mama Witi naye labda kuna chochote ameshakuguzia. Anatoa machozi mtoto kama amesikita pilipili kwenye mashavu. Mnamchanganya wote, mnanivuruga kabisa kwenye moyo wangu, mtima hauko sawa. Hebu mpigie simu yako na salio, mtwangie huyo mkwe tuweze kusikia shida ni nini, ili tujue tunatatua vipi tatizo, kwa sababu haya mambo ya kukaa na mke wa mtu unaweza ukaja ukaambiwa wewe ulikuwa unanizunguka, wewe ni baba tu, lakini ni baba na mababa. Mpigie simu.
Halo baba.
Hello, sweetheart. Ha!
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Hello. Samahani mama. Niko na jambo fulani kidogo hivi mwana nataka nizungumze. Unajua dunia hii inazunguka, dunia ni ndogo sana. Sasa kuna kama msemo fulani hivi Waswahili wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Ya sasa mwanao nini? Yaani nafanya kama wewe ndio boga, afu mwanao ndio ua. Sasa mimi kikweli tayari nilikuwa nishalipenda ua. Ila nikimwangalia mwanao hivi yani naona kama hajachezwa unyago. Bila shaka hajachezwa unyago.
Sasa mwanangu ulikuwa unasemaje kwani?
Sawa, anachotaka kusema mama ni kwamba mwanao ndani hamna kitu. Sasa nikiangalia wewe, najua ni mkongwe, mtu wa zamani, unajua mambo mengi. Kwa hiyo mimi nakupenda sana mama, yani nimekuelewa sana. Nataka kama ikiwezekana unipatie hiyo nafasi yani. Yani nashangaa tu nilichanganya kwa kumuoa mwanao kabla yako.
Una heshima wewe mtoto. Wewe ni mkwe wangu, alafu una kazi ya kuniambia maneno mabaya.
Kwa nini unaongea maneno mabaya kwangu? Bila shaka hapo sasa hivi umelewa pombe. Sasa hata kama kesho ukiamka pombe zako zimeisha, usije ukakumbuka yale uliyoongea. Unaenda wapi baba, unaenda wapi?
Unasemaje? Ha?
Baba vipi? Mbona mbio mbio? Na tulikuwa tunaenda shambani.
Sikiliza mwanangu Shamsa, wewe niache nirudi nyumbani kapumzike. Nataka niende Dar es Salaam nikamkamate kabisa, nimfyatue koromelo lake, nitoe hata viungo, nifanye organ transplant, nikauze hata figo zake.
Unanichekesha? Yaani wewe kambio zako tafika da nauli hujabeba.
Na kwani Dar es Salaam mbali, unanichukulia poa. Nikifika kule namfyatua wewe shemeji yako tumbavu kabisa.
Unategemea mbio zako. Tumia akili. Beba nauli, nenda mjini. Kasababisha unachokitaka. So unaenda kambulula. Unazeeka vibaya na kurupuka tu.
Sasa vibaya nini na wewe tumbavu, nyamaza. Maneno mabaya mabaya ya ovyo suna yapata wapi? Mama yako amefika huyu hapa na dada yako. Pumbavu umenichelewesha kwenda na spidi yangu, ningekuwa nishafika hata Mbagala. Turudi nyumbani kwanza. Atatiki kifamilia. Huyu mpu lazima nimfanyizie za kwake, size yake kabisa, nikufyatua koromero kama lambo kwenye lambo 4, unakamata hapa, unavuta, unang'oa, unahakikisha kwamba shetani rudi tunakwenda na Yesu. Watu wanaimba parapanda, wanampeleka kabisa naye kuzikwa.